Yenye upendo, familia inayojali, familia yenye watu, familia ya Isongwe. Yes, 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 yes.
Na mimi nimefurahi sana ujio wako. Asante sana kaka yangu na kiongozi wangu kwenye hiyo familia. Ataisema ni familia kubwa zaidi ya hii. Mimi naona wivu, natamani hii familia ya Mo,s Family iwe kubwa kuliko ile ya Tunduma, na si ya Tunduma tu, yeye anatokea Tunduma. Ile ndiyo familia ya Songwe, inaitwa Power of Love Songwe, maana yake nguvu ya upendo mkoa wa Songwe. Inafanya vizuri, atasema yeye, mimi nisije nikatangulia kusema. Ndugu wachungaji, wazee wa kanisa, Mheshimiwa Chief Nzunda, nashukuru sana kwa uwepo wako, nashukuru sana kwa kuja, lakini washukuru sana viongozi huku na wazee wote. Natamani kumtambua kila mmoja, lakini kulingana na muda nina furaha sana. Naomba itoshe kutambua uwepo wenu wazee wangu. Wengine wametoka Itaka, wengine Isasa, wengine wapi, wengine kila mahali kuna watu hapa. Na nipende kuwashukuru sana hii familia ya Mosi. Hii familia ni kubwa sana, na namshangaa Mungu sana ambapo ameiweka. Imekuwa familia ya upendo mno. Familia hii, meza kuu na wageni wetu rasmi, tumeanza nayo 2021. Tulianza kuweka mashindano. Nilianza kama utani tu kuweka mashindano kwenye vijiji huko, kwenye kata. 2022 nikaanza kuweka mashindano, kuweka kata mbili na zaidi. Niliweka kata Igamba, ikacheza na kata ya Harungu. Pengine watu wangetamani nijitambulishe, si ndivyo jamani? Alafu ndio niendelee na hilo. Kwa majina naitwa Mwalimu Onesimo Mkondia. Mimi ni mdau wa michezo na maendeleo mkoa wa Songwe, lakini pia mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya ujenzi ofisi ya CCM mkoa wa Songwe ambayo iko chini ya mwenyekiti mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Daniel Chongolo, lakini chini ya makamu mwenyekiti wetu mneki wetu wa mkoa wa Songwe Aden Mwakyonde. Kwa hiyo hiyo kamati nipo huko ndo tunaendelea na shughuli hizo. Lakini nitambue Songwe hatuna timu ligi kuu, lakini tunamuomba Mungu sana tupate timu ligi kuu. Tukifanikisha tu, kuna faida kubwa sana kwa vijana wetu, kuna faida kubwa sana kwa ninyi wazazi, sio tu kwa vijana. Ajira michezo ndio ajira inayolipa kuliko ajira zote duniani na Tanzania. Mchezaji mmoja kwa mwezi anaomba kulipwa milioni 50, ni mshahara tu, acha fedha za kumsajili. Milioni 50 kuna mtu anapokea kwenye mkoa huu wa Songwe? Milioni 10 yupo, milioni 5 yupo, milioni 2 yupo. Mimi ni mwalimu ambaye nimesimama kufundisha, lakini hatupokei hizo fedha. Mwalimu, unapokea milioni 1. Sasa mchezaji yeye anataka milioni 50. Lakini duniani huko, Ulaya huko, mchezaji kwa mwezi, kwa saa tu analipwa milioni 300 kwa saa. Kwa sekunde wanalipwa mamilioni ya fedha. Kwa unajua? Unajua mkuu? Kwa mwezi fedha nyingi, mabilioni ya fedha. Ndio ajira inayolipa. Na mimi napambania hilo ili Songwe tupate timu ligi kuu, ili vijana wetu kutoka Mbozi na mkoa wa Songwe, akitoka mmoja tutapata hospitali hapa. Isanza mkipata kijana mmoja tu ambaye anacheza ligi kuu, faida zake ni kubwa sana. Tofauti na miaka ambayo kaka yangu Stefan Mwasika alikuwa anacheza. Yeye sijui alikuwa analipwa shilingi ngapi, lakini leo angekuwa ndo huyu, angehitaji kulipwa kwa mwezi milioni 100, milioni 50, milioni 40 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ni ajira ambayo inalipa. Lakini tukipata timu ligi kuu mkoa wa Songwe, biashara zetu zitaenda, hoteli zetu zitaenda, machinga watafanya biashara, mama ntilie watafanya biashara, boda boda, na kila mtu ananufaika. Lakini tutautangaza mkoa wetu wa Songwe, mkoa wa neema, mkoa wenye neema tu. Iwe ni kilimo, iwe ni nini, kila kitu mkoa wa Songwe, hasa Mbozi. Mbozi na neema kubwa.
Tukashiriki mashindano hayo 2023 tena. Nikaweka mashindano makubwa ya mkoa wa Songwe. Pesa nyingi. Ligi ya mwisho ilikuwa ni ligi ya mwaka jana ambayo ilikuwa inajumuisha wilaya ya Mbozi kata 29. Ligi ile ilikuwa na timu 281. Timu 200. Sasa timu 281, vituo vilikuwa vingi. Ligi ile imekula milioni 76. Ligi ya mwaka jana tu. Toka tunaanza mpaka tunamaliza. Lakini lengo kubwa ni kuhamasisha mkoa wa Songwe tupate timu ligi kuu kwa faida yetu wenyewe, sio kwa faida ya Onesmo, sio kwa faida ya vijana wetu tu, lakini kwa faida ya sisi wote. Mchezaji huyu ametoka Dar es Salaam kuja kuwahudumia mama zetu wahitaji. Alikuwa mchezaji. Wanafamilia Mo,s Family hapa wapo waliotoka nje ya nchi. Kadate huko. Kadete, punga mkono. Umetoka wapi? Ametoka Zambia, amesafiri. Msalale umetoka wapi? Ametoka Kenya. Amesafiri ndo anafika. Yaani usiku kucha amesafiri kuja kutoa huduma hapa. Naomba usimame. Msalale. Amesafiri kwa ndege, akaenda Dar es Salaam, akaunganisha gari pale Dar es Salaam kuja hapa. Saa 8 usiku ndio yuko sijui Morogoro. Umefika saa ngapi? Pole sana. Lakini Mungu atakulipa. Wapo watu hapa wametoka Arusha usiku huu. Kayagamba huko? Kayagamba hayupo. Sasa kuna watu wametoka Mbeya. Hii familia iko kila mahali mkoa huu wa Songwe. Hapa wamefika wachache. Waliotoa hela ni zaidi ya 150 kama sikosei mpaka sasa. Aliyetoa 10,000, aliyetoa 100,000, sadaka ni chochote. Baada ya michezo ile tulienda kumshukuru Mungu kuwaona watoto wenye mahitaji maalum, hii familia. Tukaenda shule ya msingi Mlowo, tukaenda shule ya msingi Lutumbi, tukaenda shule ya msingi Mwenge, tukaenda kuwaona watoto yatima Mbozi Mission. Walipoenda kwenye zile shule walijifunza kitu kikubwa sana. Watoto wetu kule wenye mahitaji maalum, wengine ni viziwi, wengine hawaoni, wengine hawasikii, hawatembei, wana ulemavu wa ngozi. Jamani, watoto wetu wanatia huruma kule. Tuombee walimu ambao wanawalea kwenye hivyo vituo. Tukafanya huduma huko. Baada ya hapo tulienda Isansa kufanya huduma kuwaona mama na mtoto kwenye wodi lile hospitali ya Isansa. Ile huduma nilipofika nililia machozi. Kuna mama ameenda kujifungua hana nguo. Amejifungua mtoto hana nguo. Tunamshukuru Mungu sana. Pale Isansa tulipata neema ya kupata mtoto anaitwa Onesmo. Wodini tulipata mtoto ambaye akaitwa jina langu. Na leo nimeomba aje. Na leo nimeomba aje. Yupo Mama Onesmo? Hiyo hapo ndo kadogo. Hapo ndo kadogo. Haya, umfue sweta, umvalishe t-shirt hii. Jamani, huyu anaitwa Onesmo. Leo atapata zawadi. Wanataka mpe zawadi. Haya, asante. Mpe zawadi. Mwache lete, kuna watu wanataka mpe zawadi. Njoo. Njoo, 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 njoo. Wakati tunamvalisha haina shida. Zawadi za mtoto Onesmo, si mwana familia wetu huyu. Nashukuru sana. Asante sana. Tunashukuru sana. Asante. Lete bwana, lete, lete. Lete, lete. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Pole mtoto. Tumefurahi kuona. Barikiwe sana. Mpaka leo picha ipo. Alinyanyua mkono akauleta kichwani mwangu huyu mtoto. Kwa hiyo jana tukakumbuka tukaona tumlete. Haya, mchukue mama. Asante sana. Barikiwe sana. Lakini baada ya kufanya tukio hilo tuliamua kwenda kujenga madaraja. Wenzetu wa Mbulu walikuwa na shida madaraja, tukachanga fedha zetu, hii familia wakachanga hela na daraja moja hapo Mlowo, Tukaenda kujenga, kubeba mawe kwa ajili ya watu wapite. Watu walikuwa wanapata shida, hawezi kupitisha mazao, watoto wadogo kupita pana shida, kwa sababu hiyo wapite lazima wapite darajani, daraja la reli. Anaweza kuanguka, ajali zimetokea pale, watoto wamekufa pale, watoto wa shule. Tukaamua kwenda kujenga daraja, mpaka sasa linapitika, watoto wanapita, mikokoteni inapita, magari yanapita. Hatukuishia hapo tu, tumeenda kufanya pongezi kwa walimu waliofanya vizuri kwenye mitihani yao. Tukanunua mbuzi, tukanunua michele, tukaenda kuwapongeza, soda. Kwa kweli walimu wetu hawa hawahitaji vitu vingi, wanahitaji kusema hongera. Hawahitaji vitu vingi, mnahitaji hela nyie? Hata kusema nenda tu. Lakini baada ya kufanya hilo tukio, mimi kama mkurugenzi nafikiri nilikuwa nawafundisha hao wenzangu. Naomba niwaambie tu, tuliamua kununua vyombo hivi vya muziki. Kazi moja tu, nilipokuwa nikienda kwenye misiba nilikuwa naumia sana, mwenyekiti, viongozi akisimama kutoa matangazo anashindwa, sauti haifiki. Nikasema hata kama siwezi, acha ninunue hivi vyombo, hata kama hatuwezi kufika kwenye misiba yote, lakini hivi vyombo vifariji misiba, lakini pia vitumike kwenye sherehe bure. Vyombo hivi baada ya kununua, tukawa na gari ya kupakia humo. Nimshukuru kijana wetu Beni Mo,s Family, sijui yuko hapa. Mpaka amepata jina wanamuita Bwana Misiba, kwa sababu kila simu anayopigiwa anasema niko msibani. Kila simu anayopigiwa niko msibani, tulia wewe, kila siku msibani. Ndio kazi ambayo ameibeba kwenye kundi hili la Mo,s Family. Tukiona kuna sehemu vyombo hivi vinaenda kufariji huko, angalau vinafanya huduma. Niwaombe Mo,s Family, vyombo hivi ni vya kwetu kama familia, sasa ni vya kwetu. Tunapopata matatizo kama hayo, vinahitaji mafuta kwenye gari, tunajazaga mafuta kwenye generator, tunajazaga tunanunua betri za maiki, lakini kijana anapoenda huko mjue anaenda kufanya kazi, anaacha kazi zote. Niwaombe, kwa kuwa tuna kikao baadaye, mliangalie hilo kulikuza zaidi. Hii huduma tunatamani kuwe zaidi, na ikiwezekana Mungu atupe gari, tawaambia nitafanya kazi gani. Kuna watu wamenielewa. Lakini hao watu hawajaishia hapo tu, wazee. Nikaona hii familia mimi mwenyewe naishangaa. Nikisema kitu wanafanya, sifanyi mimi, ila wanafanya, na wanafanya kwa kumrudishia Mungu utukufu. Niwaambie Mo,s Family, mnachokifanya hamfanyi ninyi, ni Mungu anafanya ndani yetu. Mungu ndiye aliyetuwezesha tufanye, na tukiona tumefanya vizuri tusijipe sifa sisi, tumrudishie Mungu utukufu. Usimpe sifa Onesimo, usijipe sifa wewe, tumrudishie Mungu aliye juu, ndiye aliyetuwezesha. Naomba kwa kumshukuru Mungu, naomba tupunge mkono namna hii. Nikawaomba wanafamilia huko mbali, wengine Kenya, wengine Zambia, wengine Dar es Salaam, wengine Mbozi hapa, wengine Vwawa, naombeni tukutane. Tarehe 29 mwezi wa 5, wa 4, nikasema naomba tukutane. Lakini tukikutana tule pamoja, tuchinje ng'ombe wetu, tule pamoja, tununue michele yetu, soda zetu, tucheze pamoja, tuburudike pamoja, tusalimiane. Na ambao hawana wachumba nikasema mkija mpate wachumba. Kuna mabinti hapo wanafanya vizuri, kwa nini Mungu awasahau? Wanapaswa kuolewa na vijana wanapaswa kuoa, tena kwa utaratibu mzuri. Kwa leo tukitoka hapa tutabadilishana namba za simu, tutasalimiana vizuri. Nikasema tukikutana tusikutane sisi tu, kama kawaida yetu tufanye huduma kwa makundi yafuatayo: wazee wetu, wajane, yatima na wenye mahitaji maalum, yaani wenye ulemavu. Na muona dada yangu yule pale, naomba aje, samahani. Naomba aje yule pale.
Njoo dada, njoo. Samahani mwenyekiti, kwa kweli. Kwa kweli leo Mo,s Family mtaona kitu cha ajabu hapa. Asante. Njoo, njoo dada, njoo. Njoo. Kuna mwingine wa aina hii nimemwona pale, samahani namuomba naye. Samahani mwenyekiti, naomba njoo dada. Asante, naomba mtoto huyo. Kule Bukoba tumempoteza mtoto mmoja. Alikuwa anaitwa nani? Asiwe? Msimu. Tumempoteza yule mtoto. Unasikitika, kuna watu walishiriki. Ni kama pia mzazi alishiriki. Akadanganywa. Mzee wa mila hapa amesema tuondokane na mila potofu. Haupo utajiri utakaopata kwa kumpoteza kiumbe wa Mungu kama huyu. Haupo. Haupo. Jamani, tufanye kazi. Tufanye kazi halali. Na Mungu humbariki mtu anayefanya kazi halali. Sasa nimelia kwa sababu tumepoteza mtu ambaye hakuwa na hatia. Yule binti ukimwangalia kwenye picha utalia. Watu walilia, wachungaji mmeomba, mpaka wale watuhumiwa wakapatikana, wakawekwa ndani. Niombe tu wa Tanzania, lakini pia watu wa Songwe na watu wa Mbozi, tuwalinde wenzetu hawa. Na wenyewe wanahitaji kula, wanahitaji kuishi, wanahitaji kuvaa, na wenyewe wanahitaji kuwa na maendeleo kama wewe. Na wenyewe wana ndoto, na wenyewe wanamtumikia Mungu. Wanahitaji kila aina ya ulinzi. Tuelimishe watu. Sikutarajia siku ya leo tungepata watu wa aina hii. Sikutarajia, lakini Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana waliowaleta. Ndio maana nimesema kuna kiongozi anafanya kazi kubwa sana hapa. Lakini kazi aliyoifanya hii, wachungaji naomba muwaombee. Asante sana kaka yetu. Tunawashukuru. Nimewachukua hawa tu, lakini kule nyuma kuna wahitaji ambao wanahitaji sana kuonwa. Mo,s Family, nilipokuwa nasema tukutane tule pamoja, pengine mlisherekee hiyo, lakini nilichotaka msherekee ni kufanya huduma hii hapa. Hii ndiyo huduma ambayo hata ukikosa wewe chakula leo, lakini ona umefanya kazi kubwa sana. Hii ndiyo kazi ambayo nataka tuwaone watoto wetu wenye mahitaji maalum, yaani wenye ulemavu, mama zetu wajane kule hawawezi, lakini baba zetu pamoja na yatima. Nakushukuru sana, naomba mrudi.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.